Hivi ushaipatana na mtu wewe akakwambia nyota yako ni kadhaa na rangi yako ya bahati ni rangi kadhaa na unatakaniwa uvae pete ya rangi kadhaa na siku yako ya bahati sijui ni siku kadhaa, au wanandoa anahitaji kufunga ndoa ila lazima naambua waangaliwe nyota zao kwanza zinaendana, na pia waangaliwe ni mwezi gani kulingana na nyota zao ndo ni sahihi kuifunga ndoa yao mpaka tarehe. Ushaipatana hali kama hizi au ushaisikia mahala popote? Huu ni ushirikina. Haijalishi atayasema maneno haya ni shekhe mkubwa kiasi gani, ila fahamu huu ni ushirikina. Muislamu atakana ujiweke mbali na haya mambo. Bali Allahu tabaraka wa taala ameziumba nyota kwa kazi tatu. Kazi ya kwanza ni zinatun lisamai dunya, ni mapambo ya hii mbingu yetu ya dunia, ni mapambo. Na Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Mulk, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, hakika tumeipamba hii mbingu ya dunia bimasabih, na mataa. Mataa haya yanayokusudiwa ni nyota. Kwa kazi yake ya mwanzo nyota ni pambo ya hii mbingu yetu ya dunia. Waja'alnaha rujuman lishayatin, na mataa hayo tukayafanya kazi yake ya pili ni kuwafukuzia mashaitani. Kazi ya pili hiyo, rujuman lishayatin, naita shooting stars, sio? Kwa kazi yake ya pili ni kuwafukuzia mashaitani. Ama kazi ya tatu ya nyota ni kujua direction. Allahu tabaraka wa taala anasema katika Suratu Nahli, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, ameweka milima Allah tabaraka wa taala katika hii ardhi ili ardhi iweze kuwa madhubuti, isiweze kupatwa na mtikisiko hii ardhi. Na pia wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun, na amejalia mito na njia ili tupate kuongozeka. Kwa hiyo unaweza ukatumia vitu hivi vitatu alivyovitaja katika aya hii moja, mito, milima na hizi njia, ukajua direction ya sehemu unayoenda. Hajamaliza akasema wa alamatin, na pia zipo alama zingine watu huzitumia kujua direction. Wa binajmi hum yahtadun, nayo ni nyota. Kama vile watu hutumia milima au mito, unaenda mahala unajua kuna mlima mkubwa utakapofika huo, kwa hiyo unautumia kujua direction. Vile vile wenye elimu hii ya nyota huwa wanajua kupitia hizi nyota qibla ni upande gani, hivi ni upande huu, ni upande huu, ni upande huu, au pia bahari iko upande gani. Kwa hiyo kazi ya nyota kwanza, zinatun lisamai dunia, ni mapambo ya hii mbingu yetu ya dunia, na pia ni rujuma lishayatin, ni kwa ajili ya kuwafukuzia mashaitan, na pia ni alama wa alamatin wa binajmi hum yahtadun. Tofauti hivi vitu vitatu, basi huo ni ushirikina. Usikubali kudanganywa, jiepushe na hizi vitu.